Hiyo ni sehemu ya kwanza. Wa dharbun, na sehemu nyingine au ya pili, yuqbalu fihi shahidani, hukubaliwa ndani ya sehemu hiyo au katika fungu hilo mashahidi wawili. Mashahidi wawili wanakubaliwa, wanamume watupu wanakubaliwa, au rajulun, au anaweza akubaliwa shahidi ambaye ni mwanamume mmoja, wa mraatani, na wanawake wawili. Katika jambo hilo shahidi anaweza kuwa mwanamume mmoja na wanawake wawili, au shahidun, au akawa shahidi mmoja wa yaminu almuddai, na yamini ya mlalamikaji pia inakubalika. Wa huwa ma kana alqasdu minhu almal, wa huwa, nalo ni lile ambalo inafungamana, ma kana alqasdu minhu almalu, ni lile ambalo inakuwa linafungamana katika jambo hilo almalu, na mali. Ikiwa ni mali, jambo hili si ndoa, si talaka, si wasia. Mfano kalbai, kama vile biashara, kuuza na kununua, wal ijara, na jambo la ijara, jambo la kukopeshana, au rahan, au kuweka rehani. Kama vitu hivi ambavyo vinakusudiwa ni mali, inajuzu kuwa shahidi mwanamume mmoja na kuwa wanawake wawili, au inajuzu kuwa mashahidi wakawa wanamume wawili watupu, au inajuzu kuwa shahidi mmoja na yamini ya mlalamikaji. Hiyo ni aina ya pili. Lakini aina ya tatu, wa dharbu yuqbalu fihi rajulani, na fungu jinginelo ni lile ambalo hukubaliwa katika fungu hilo watu wawili, au rajul, au akakubaliwa mwanamume wa mraatani, na wanawake wawili, kama tulivyozungumza, kama vile biashara hiyo, kama vile ijara, kama vile rehani, au arba'u niswatin, au wanawake wanne peke yao. Jambo hili ni la wanawake peke yao. Ni jambo gani? Ma la yattali'u alaihi rijal, ni lile ambalo hawalishuhudii jambo hilo wanamume, ni wanawake tu. Mfano kama vile aibu za wanawake, uyubi nisa, mwanamke ana mambo yake ya aibu ambayo mambo hayo hayawezi akayashuhudia na kuyaona isipokuwa mwanamke mwenzake. Mathalan, tunataka tufahamu mwanamke huyu ni mwanamwari au si mwanamwari. Sasa kwenda kumfunua funua na kuingiza vitu fulani fulani katika sehemu zake za siri, Mwanamume hawezi hilo, au kwenda kukufunulia nguo yake ya chini kabisa na kuona ana jeraha au hana jeraha. Mwanamume hawezi kushuhudia hilo. Ananyonyesha au hanyonyeshi? Mwanamume hawezi hilo. Mwanamke huyu amezaa au hajazaa? Anatokwa na damu ya hedhi au hatoki na damu ya hedhi? Haya ni mambo ambayo haswa kwa wanawake, wanamume hawawezi kwenda kuyachungulia.